Moja kati ya vitu tunavyovikagua ni pamoja na mwendo kasi wa gari ikiwa tunatumia mashine yetu hii. Hii ni katika kutambua uhalisia wa gari inavyotembea kutokana na kasi yake inavyoonekana ikiwa nje, ambao ndio mwendo halisi wa gari, na jinsi gani ambavyo dereva anaweza akapata taarifa za gari inavyotembea kutokana na jinsi ambavyo dashboard yake inavyoonyesha. Katika hilo linaweza kumsaidia yeye kuweza kuicontrol gari vizuri na kuweza kuimiliki hata pale anapokutana na alama za tahadhari za kumuonyesha kwamba anahitajika kutembea katika mwendo kasi kiasi fulani, aidha ni katika makazi ya watu au katika matengenezo ya barabara. Hiyo pia inasaidia katika yeye kuweza kuepuka katika ajali zinazosababishwa na mwendo kasi kuwa mkubwa. Moja kati ya chanzo kikubwa cha ajali ni mwendo kasi kuwa mkubwa, ambao unaweza ukamsababisha dereva akashindwa kukimiliki chombo. Kwa hiyo kupata uhalisia wake tunatumia mashine hii. Karibuni kuona mashine anavyofanya kazi baada ya hiyo gari kuweza kufika hapo.
Huu ni upande wa kushoto wa mguu pale, yani zile force hapa ziko kushoto, left force, na hapa ni right force kwenye matairi. Kwa hiyo hii ni remote ambayo natumia kuzungusha. Kwa hiyo nikibonyeza hapa nakuwa nafanya mawasiliano nani na operator pale, ambapo yeye anakuwa anaangalia kwenye pale screen ile pale mbele pale. Kwa hiyo nikizungusha hapa anaona zinaanza kubadilika katika hii screen. Na wakati huo gari inakuwa iko free, inakuwa iko neutral. Roller zile ndo zinazungusha tairi. Kwa hapa naanza kukanyaga brake kama mnavyoona ile. Kwa maana yake left force ni 6.4 na right force ni 6.4. Kwa hiyo gari hii ukiangalia efficiency iko vizuri na pia imbalance iko vizuri kabisa, ni zero. Ni asilimia 0. Kwa maana yake mguu huu wote uko vizuri sana kwenye brake. Kwa hiyo nikishamaliza hapo na capture hapa ili aweze kuendelea axle ya pili. Kwa hiyo nisha capture hapo, inaonyesha axle ya pili hapa. Service brake. Kwa sogea mbele. Kwa hiyo namzungusha tena hapa ili atumie ile hand brake, ile parking brake. Kwa ukiangalia parking brake hapa ni 6.2, hapa 6.5. Kuna formula watu tunatumia kufahamu je ime comply au haija comply. Kwa ukiangalia hii 6.2, 6.5 yake inakuwa ime comply. Kwa hiyo una capture, ukisha capture una close, uangalie report yako imefaulu au haijafaulu. Kwa hiyo matokeo ndo haya hapa. Kwa maana hapa ime comply kwa upande wa brake. Kwa maana nyinyi pia hiyo gari mnavyokuwa mnaitumia kwenye upande wa brake ni gari nzuri sana.